Kwanza tuanzie kwako Sports Lady.
Ndio.
Michezo mitano ya Simba, ushindi 3, sare 1 na kupoteza mchezo mmoja. Kwa upande wako, pengine matokeo haya ambayo yamepatikana kwenye pre-season yanaweza katoa na yakawa na taswira yoyote ama tafsiri yoyote kuelekea msimu mpya kwa upande wa Simba Sports?
Yeah. Kabisa, kuna taswira inaonekana kulingana na michezo wanayoicheza na kuna baadhi ya vitu kocha Fadlu anazidi kuvifanyia utafiti na kuvirekebisha na kitu kizuri anazidi kukiendeleza. Kwa hiyo michezo ya kirafiki inaonyesha mwanga kitu gani wataenda kukifanya katika mchezo unaofuata. Michezo ya ligi itakayoanza na ya kimataifa. Yeah.
Okay, bwana, michezo mitano tumeshuhudia Simba pia wakiruhusu mabao 5 katika michezo hiyo mitano ambayo wamecheza. Kwa maana wao wamefunga mabao 9 lakini wameruhusu mabao 5. Kwa maana aggregate, kama ingekuwa ni aggregate au kama ni goal difference, Simba wameondoka na goal difference ya mabao 4.
Ndio.
Pengine hiyo kwa upande wako inakupa wasiwasi wowote kwenye safu ya ushambuliaji pamoja na safu ya ulinzi ya Simba?
Hapo direct utaenda kugusa kwenye safu ya ulinzi, huwezi ukaenda moja kwa moja kwenye safu ya ushambuliaji. Kwa sababu safu ya ulinzi unaona kila mechi inaweza kuruhusu mabao na ni kitu ambacho hakitakiwi kwenye timu kubwa kama ya Simba, kwenye upande wa mabeki kuruhusu magoli kila mchezo au mchezo unaofuata au wasiruhusu unaofuata wakaruhusu.
Ndio.
Kwenye timu ya Simba tunatakiwa kuona msimu unaofuata hawaruhusu mabao mengi ili ndo unaweza ukajua kuwa safu yako ya ulinzi ni imara, lakini kama unaona safu yako ya ulinzi inaruhusu mabao, unatakiwa uwe na kitu cha kujifikiria ya.
Okay. Michezo miwili kati ya mitano ndio ambayo Simba wameondoka bila clean sheet, kwa maana wameondoka na clean sheet 3 na kuruhusu mabao 5.
Ndio.
Mabao 4 kwenye mchezo mmoja lakini bao 1 kwenye mchezo mwingine.
Ya.
Bado hapo kuna wasiwasi ambao unaupata kwenye safu ya ulinzi ya Simba?
Ya, wanatakiwa na ukiangalia mabao yanayofungwa kuna baadhi ni penalty na siku ya leo mchezo waliocheza penalty imepatikana na tunaona wamefikisha penalty 3.
Ndio. Ndio.
Kwao unaona kuwa safu ya ulinzi ina kitu kikubwa kocha Fadlu ambacho anatakiwa kukifanya. Hawatulize pressure wachezaji wake, na kama kuna sehemu anaona mchezaji anakosea anatakiwa akae naye na aongee naye vizuri ili hayo makosa yasiweze kujirudia. Unajua kwenye timu ambazo wataenda kukutana nazo, wapo klabu bingwa, kuna timu kubwa wataenda kukutana nazo mbeleni, na ligi kuu hapa tunaona timu zetu ambavyo zinazidi kujiimarisha nyingine tofauti na Simba Sports Club. Kwao wanatakiwa ukiwa na safu nzuri ya ulinzi inakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu unajua nyuma una vitasa na mbele una vitasa ya.
Ndio. Bwana Kami, mechi 5 za Simba Sports imefunga mabao 9 na kuruhusu mabao 4.
Naam.
Pengine kwa upande wako inatoa taswira gani kuelekea msimu mpya wa mashindano, kwa maana kuelekea katika mechi ya kwanza kabisa ya Ngao ya Jamii dhidi ya Young Africans tarehe 16?
Yeah.
Pengine inatoa taswira yoyote kwa maana mabao haya waliofunga na kufungwa?
Ya, nadhani kwa klabu ya Simba kile wanachokifanya ni kwamba kuna ongezeko kubwa la kuweza kuclear yale makosa aliyokuwa anafanya. Tumeona Simba imekuwa ni timu ambayo ilikuwa inafanya mistake nyingi sana kiasi kwamba kuna muda ilikuwa inatokea mpaka wale ma defenders wake wanakuwa wanatoa assist kwa timu pinzani na kuweza kufunga magoli. Kwa hiyo nadhani kwa namna moja ama nyingine wamezidi kupiga hatua na kuweza kupunguza baadhi ya makosa, lakini kwenye mechi tano wameweza kushinda mechi tatu, wameweza kushinda mechi nne, mechi tatu, wamesare mechi moja pamoja na kufungwa mchezo mmoja.
Wameshinda mechi 3, ndio. Kufungwa mchezo mmoja.
Lakini kwenye mechi tano, mechi tatu umeona wametoka clean sheet, lakini mechi mbili wameweza kuruhusu magoli, ambao kwenye mechi mbili kuna mechi moja waliruhusu magoli 4, lakini pia mechi ya leo wameweza kuruhusu magoli.
Kuruhusu mabao.
Kwa hiyo unaona
Wameruhusu bao 1.
kwenye mechi zao tano wameruhusu magoli 5, lakini wameweza kufunga magoli 9.
Ndio. 9.
Kwa hiyo unaona kwa namna moja ama nyingine klabu ya Simba kuna namna moja ama nyingine wameweza kutibu kile walichokuwa nacho, kwamba ukiangalia goal difference unaona wana advantage ya magoli 5 4.
4. Ndio.
Kwa hiyo unaona kwa namna moja ama nyingine wamepiga hatua fulani, lakini nadhani makosa bado yapo, kwa sababu tumeona kwenye magoli 5 waliofungwa
Kabisa ya.
kwenye magoli 5 ambayo Simba ameruhusu magoli 3 ni magoli ya mikwaju ya penalty. Kwa hiyo unaona bado kuna makosa binafsi yanakuwa yanasababishwa na defenders wake. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine pre-season imekuwa ni sehemu ya kuweza kurekebisha makosa, lakini nje kwamba kurekebisha makosa huwezi kutoa makosa yote. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vitapungua, lakini coach unakuwa unapata na kitu kingine cha kufanya na kuweza kuanzia pale unapoona timu inakosea.
Ndio.
Kwa hiyo Simba imekuwa ni timu ambayo inacheza vizuri, inashambulia vizuri, lakini tumeona bado individual mistake zipo, kwa sababu kuna muda unaona bado timu ambayo inafanya makosa. Inafanya makosa kwa namna gani?
Ndio.
Mwanzo ilikuwa inafanya makosa kwa kuweza kufanya makosa na kuadhibiwa. Lakini unaona sasa hivi timu inakuja kucheza vibaya, mwisho wa siku wanaruhusu penalty kwenye goli 5, goli 3 zote za penalty.
Mabao. Sawa sawa. Na hapo nilikuwa nataka nikuulize ni
Ndio.
Ndio.
kwamba kwenye safu yao ya ulinzi ameongezeka Rushine De Reuck, lakini pia yupo Chamou Karaboue ambaye alikuwepo tangu msimu uliopita na amekosekana Hamza ambaye yupo kwenye kambi ya timu ya taifa. Pengine mabao haya matatu ambayo ameruhusu kwa njia ya penalty, unaona kuna shida kubwa kwa upande wa safu yao ya ulinzi kwa maana mabao haya ambayo wamefungwa kwa mikwaju ya penalty?
Shida ipo.
Ya, nadhani shida bado ipo kwenye klabu ya Simba, lakini inakuwa tofauti kidogo kwa sababu mechi zao nyingi huwa tunaonyesha matukio ya Simba tu, hatuonyeshi matukio ambayo Simba wanafungwa magoli.
Ndio.
Kwa nini nasema hivyo?
Ya.
Kwa sababu hata wachezaji wenyewe wanakuwa wanacheza kwa vipindi tofauti. Kwa hiyo inawezekana hayo penalti zinazosababisha zisababishwe na Rushine De Reuck, huenda alikuwa hajaingia kwa muda huo, kwa sababu kama mechi ya leo tunaona kwenye kikosi cha kwanza Rushine De Reuck alikuwa hajaanza. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine unaona kuna asilimia nyingi kwamba wale mabeki walikuwa wameanza wao ndio wamehusika zaidi kwenye asilimia za kuweza kusababisha hiyo penalti. Lakini kwa mechi waliofunga magoli 4, tumeona magoli mawili yalikuwa ni magoli ya penalti, lakini hatuwezi kusema moja kwa moja kwamba penalti ilisababishwa na Rushine au na Chamou, kwa sababu tumeona kocha anakuwa anafanya rotation katika kikosi chake.
Ndio. Ndio.
Huenda mtu akacheza dakika 30 wakafanya mabadiliko. Kwa hiyo huenda hata penalti pia akasababishwa na mtu ambaye hata sio eneo la ulinzi labda.
Ndio.
Naomba nirudi kwako kidogo.
Ndio.
Ukizungumzia kuwa mabeki walioingia tofauti na Rushine De Reuck ndo ametokea kutoa kuna nini kusababisha penalty.
Ndio.
Sawa, ni kweli Rushine De Reuck hajaanza, lakini kila beki anatakiwa awe imara na afanye kazi yake. Kama ni ulinzi anatakiwa atekeleze uzingi. Utakiwi kumtegemea mchezaji mmoja kwenye timu.
Ndio.
Ya, ni kitu ambacho Simba wanatakiwa wakae wajifikirie, je, Rushine De Reuck akiumia au asipokuwepo lazima timu itaruhusu goli.
Au asipokuwepo labda kwa sababu yoyote ile.
Mimi kwa upande wa Simba siwezi kuungana nao kwa sasa kusema safu yake ya ulinzi imetengamaa, kwa sababu ndani ya michezo mitano Simba Sport Club ni timu kubwa. Huwezi ukaruhusu magoli matano ndani ya michezo mitano. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Ya, ni kweli. Lakini kwa kuongezea nasema imetengamaa kwa nini?
Ndio.
Kwa sababu penalti haiwezi kusababishwa na beki tu. Kwa sababu penalti, kosa la penalti ni makosa mengi.
Yeah.
Inawezekana mtu akashika ikawa ilikuwa imepigwa kona, mtu anaweza kawa forward akashika mpira inatonga penalti. Kwa kuwa mechi za Simba huwa hazionyeshi moja kwa moja ile kwamba mtu anakuwa anaona mechi live.
Ndio.
Kwa hiyo huwezi kujua penalti imesababishwa na nani. Huenda hata sio safu ya ulinzi iliyosababisha hizo penalti. Labda ni mtu, kwa sababu tunajua eneo la ulinzi ni watu wengi wanaingia.
Ndio.
Yaani hata midfield huwa wanaingia eneo hilo. Kwa hiyo unaweza
Yeah.
Ndio, na kwa mfano kama leo nikijaribu kuangalia kwenye safu yao ya
ukaona hata
Ndio.
kikosi kilichoanza, na nadhani alikuwa ni beki mmoja wakati na wengine walikuwa ni viungo.
ndio. Ndio.
Bila shaka Semfuko anaweza akawa amecheza kwenye eneo lile.
Yeah.
Ndio.
Okay?
Kwa hiyo unaona kwa namna moja ama nyingine pia eneo la midfield wakawa wamehusika moja kwa moja kwenye kusababisha penalti.
Kusababisha penalti.
Kwa hiyo nadhani penalti pekee inaweza kusababishwa na mchezaji yoyote pale uwanjani, lakini watu wanaokuwa wanahusika zaidi na matukio haya, kwa sababu beki ni mtu ambaye anacheza eneo ambalo ni hatari zaidi, ambalo eneo ambalo linatengeneza penalti.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo inawezekana penalti kama imesababishwa na au mabeki, lakini pia au sehemu tofauti na hapo. Lakini kwa kurudi na kumalizia kusema kwamba Rushine De Reuck pamoja na Chamou Karaboue, lakini bwana mdogo Hussein Ali Mbegu ni watu ambao ni masena back ambao wanapatikana kwenye pre-season ambao Simba anacheza.
Ndio.
Lakini huenda hatuwezi kusema Rushine ndo kasababisha penalti au Chamou Karaboue ndo kasababisha penalti, kwa sababu tumeona mwalimu alikuwa anafanya rotation, kuna muda ametoka mtu fulani kaingia mtu fulani.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona kama labda Rushine ndo alisababisha penalti, lakini usijue kama yeye ndo kahusika moja kwa moja kwa kusababisha penalti, kwa sababu
Kama ni yeye. Sawa sawa.
Yeah.
kocha anakuwa anafanya rotation. Lakini nadhani eneo la makosa linafanywa kazi na mwalimu, lakini baadhi ya wachezaji, lakini nadhani na wenyewe tulikuwa wanaambia kwamba klabu yetu imekuwa inafanya sana makosa kwenye eneo la ulinzi, na mwisho wa
Ndio.
Ndio.
siku unakuja tunaadhibiwa. Kwa hiyo unaona kosa lilikuwa linafanyika na wachezaji wa Simba msimu uliopita limebadilika msimu huu, kwamba msimu uliopita mwaka jana wanacheza vibaya, kwamba unaona mabeki wanacheza vibaya, mwisho wa siku mipira inawafikia ma forward wanaweza kufunga.
Ndio.
Msimu huu kosa limezaliwa lingine kwamba timu inakuwa ina concede more penalties.
Yes.
Yeah, yani kosa limebadilika kutoka kwenye kujitengenezea magoli kuwatengenezea timu pinzani,
Kwenye ndio.
Ndio.
basi sasa hivi unaona wanacheza mpira goli za penalti kwenye goli 5, goli 3 za penalti.
Wana concede penalty, ndio.
Kwa hiyo unaona bado ni makosa ya watu binafsi, kwa sababu penalti huaga siku zote ni makosa ya mtu binafsi.
Ya, kikubwa zaidi kwa upande wa walinzi wanatakiwa wakiwa wajifikirie na watazame vizuri michezo wanaokuwa wanaicheza.
Okay.
Lazima ukitoka kwenye mchezo mtarudia kuangalia picha au video za mchezo mlioucheza. Kwa hiyo wanatakiwa wajitathmini. Kusababisha penalty sio kitu kizuri sana kwenye timu yako, kwa sababu unaweza kuadhibiwa, na penalty inaamliwa tu na golikipa.
Ndio. Ndio.
Golikipa ndo anakuamlia atoe au asitoe, na kulingana na saizi kuna mafundi wengi wa penalty.
Ndio.
Na ukiangalia ukirudi kwa Bwana Kami kasema kuwa penalty Simba ndo walikuwa wanafanya msimu uliopita, walikuwa wanasababisha sana timu pinzani zicheze foul na ndani ya box, na
Ndio.
Ndio.
Simba ndo ilikuwa imepata sana nanili penalty. Kwa hiyo kwa upande wa Simba saizi wanatakiwa sasa wenyewe ndo wakae wajitafakari na wajifikirie hiki ambacho wanaenda kukifanya, wanachokifanya saizi katika msimu unaoenda kuanza.